Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, video ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapo ni video ambayo inamuonesha Young Dar es Salaam ama Young DEE kama ambavyo wengi tumezoea sana kumuita kwenye maisha yetu ya kimziki, lakini maisha yetu ya kila inapoitwa lao pia. Sasa unaambiwa wakati Young DEE akiwa anaruka kuelekea mashabiki ambapo alikuwa, kama video ambavyo pia inaweza ikawa inaonekana hapo, kuna baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza pale na hakuna ambaye alifahamu mpaka leo ambapo Young DEE ameweza kufanya exclusive interview na kuweza kutuinform ni nini ambavyo viliweza kujitokeza. Young DEE anasema kwamba wakati anaruka aliwauliza mashabiki zake kama wako radhi aweze kwenda pale, na mashabiki wote alikuwa anamwambia yeah, njoo, yeah, ruka, njoo kutulipo. So Young DEE akawa ameamua kujitungua na kwenda moja kwa moja mpaka pale ambapo mashabiki zake walikuwa. Sasa yaliyomtokea ndo mambo pekee ambayo yamenifanya niweze kusogezea hii story ambayo right now unaweza kuwa unaisikia kupitia hapa ndani ya HB TV. Cha kwanza kabisa ni kwamba Young DEE aliweza kuruka kwa mashabiki zake akiwa amevalia pete fulani hivi ya kifahari kwenye kidole chake, na hiyo pete mara baada ya kutoka kwa wabongo wakawa wamemnyoosha, yani aliweza kupoteza ile pete pale pale mara baada ya kuweza kuarukia. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine vya thamani ambavyo alikuwa navyo. Kwa mfano alikuwa na simu yake mfukoni, naweza ningesema hivyo, lakini pia alikuwa na wallet yake ambayo pia ilikuwa imejaa dolari, nayo pia iliweza kuwa sehemu ya vile ambavyo alikuwa navyo wakati anaruka. Kikubwa zaidi ambacho Young DEE amekisema right now ni kwamba wakati anaruka alikuwa na hivyo vitu vikubwa zaidi vitatu, lakini pia alikuwa amevalia viatu ambavyo alivitupa pale pale, na alikuwa amevalia miwani yake ya thamani ambayo pia aliwarushia mashabiki yake. Sasa kikubwa ambacho kimemfanya umie zaidi Young DEE ni mara baada ya kusema kwamba pete yake ambayo alipatiwa kama zawadi ambayo ilitoka nchini Marekani kipindi ambacho alikuwa anasaini baadhi ya mikataba, na kwenye hiyo mikataba ndo alipatiwa baadhi ya vitu vya thamani sana, iliweza kwenda na maji mara baada ya kuweza kuwarukia mashabiki zake. Hiyo ndo story kamili ambayo has_billion imenibidi kusogezea live kupitia hapa ndani ya HB TV. Make sure kwamba unaendelea kutune in ili uendelee kujipatia pia habari zingine kwa undani zaidi. Mimi ni Tage has_billion, update wako wa kila inapoitwa leo 24/7 I'm out.
Yeah, najua. Lakini nilikuwa nauliza nije, wakaniambia njoo, and I was like, I mean.
Umeruka na simu ama chochote ama
Yeah, imeruka na simu na wallet nini. Sema wameichukua pete yangu moja nilikuwa naipenda sana, ilikuwa hapa.
Simu na wallet wamekuachia?
Wameniachia. Yeah, appreciate that. Thank you. Wakati nimefika kule Marekani nikapewa dili, nilivyosaini nilipewa vitu vya thamani kibao. Moja wapo ilikuwa ni hiyo pete ambayo wameichukua huko. So at least nina sababu ya kuambia hata watu wangu kwamba ilichukuliwa na mashabiki zangu, which is not bad. Sio mbaya.
JHC.